Ilikuwa tarehe 6 Februari mwaka huu, muda wa saa 8 mchana. Niko kwenye movement ya kutokea chini ya mti kwenda Kilombero. Nikashangaa nimevamiwa na migambo. Tukaanza purukushani zile za kunyang'anya, nikapoteza mwelekeo, maana migambo moja alikuwa ameshika steering. Katika kupoteza mwelekeo na niko kwenye kona yenyewe inaitwa kona Disemba. Nikapoteza mwelekeo, nikajikuta nishadondoka na bajaji na niko chini na nimepata bajaji ikawa imeumia na hasara ya mteja, tulikuwa tumebeba mayai kwenye buti akawa amepasuka, zilikuwa tray 10 zikapasuka hapo tray 6, ikawa imebaki tray 4. Baada ya kupata ajali mimi nilikuja kuzinduka niko hospitalini, nimeshafungwa POP jinsi mnavyoona hali yangu ya mguu hapa. Baadaye ndo nakuja kusimuliwa kwamba walikuwa ni migambo wako na afisa wa LATRA. Pale baada ya kuzinduka walinipa majibu kwamba wamefanya x-ray, kajulikana nimevunjika mfupa wa mguu. Kwa hiyo wakawa wamenifunga POP. Hawa maafisa wa LATRA na migambo sikujua wananifukuzia kwa kosa lipi. Maana bajaji yangu imekamilika kila kitu, na LATRA ina bima. Kwa hiyo mimi nashangaa tu wamenivamia katika kugombania steering, tukapoteza mwelekeo, nikakuta nimeshadondoka. Hao maafisa wakunisimamisha, bali walinivamia na kuanzisha vurugu, nikapoteza mwelekeo wa bajaji, ndio maana nikadondoka. Kwanza eneo la tukio kulikuwa hamna ukuta, kulikuwa ni plain, na kilichosababisha kunisimamisha walinivamia. Ile katika kunivamia mimi nikajua ni watu wamenivamia wasiojulikana. Katika kujitetea ndo nikapoteza mwelekeo wa bajaji, na nilikuwa kwenye kona, kupoteza ule mwelekeo bajaji ikapinduka tukadondoka.
Inaelezwa kwamba ulikuwa unakimbia.
Sikukimbia maaskari, maana hawakunisimamisha. Mimi nilitamaki tu bimvua ameshanivamia na bila kunisimamisha. Baada ya ajali kutokea mpaka sasa hivi unavyoniona niko nyumbani, sijui bajaji yangu ilipo mpaka sasa hivi. Bajaji hii si ya kwangu, ni ya mkataba narejesha kila siku. Bosi naye pia afahamu hili. Imenasiri kikubwa, maana maisha yetu kama unavyojua ni ya kutoka kila siku kujitafutia kipato na kujikimu kimaisha. Kama mimi hapa nategemea kila siku nirejeshe marejesho ya watu, nilipe kodi. Jinsi unavyoniona hapa najitegemea, pia na watu pia wako nyuma wananitegemea, wadogo zangu wananitegemea. Kwa hiyo imeniathiri, imenirudisha kinyuma kimaendeleo yangu. Hivi nimekaa, hii ni siku ya tatu, sijui kinachoendelea wala sijui bajaji yangu iko kwenye hali gani, wala LATRA yenyewe sijaona. Ninacholalamikia serikali, kwanza kabisa migambo hana sheria ya kusimamisha chombo cha moto. Maana hajui taratibu za chombo cha moto wala yeye ni anarukia tu. Maana chombo cha moto huwezi fananisha na nyanya za mama sokoni wako kwenye karai. Lazima usimamishe chombo cha moto kwa utaratibu, sio kurukia, sio kuparamia. Maana walinipindua, walinibiringita na bajaji pasipo kunisimamisha. Maana angesimamisha ningesimama anifanyie ukaguzi. Ninachohitaji chombo changu kitengenezwe, maana chombo changu kimekamilika kila kitu. Chombo changu kitengenezwe, matibabu yalipwe na hela ya tajiri inahitajika. Kwa hiyo muda wote nilioko nimekaa ndani, maana sina kazi yoyote ninayoitegemea zaidi ya bajaji. Wahusika waliosababisha ajali hiyo ambao ni LATRA, maafisa wa LATRA. Kinachonisikitisha katika mkoa huu wa baba yetu Makonda, mkuu wa mkoa wa Makonda alishazuia unyanyasaji wa migambo, kunyanyasa machinga, bodaboda, bajaji, kukamata pasipo sababu. Na kingine, kama ningekuwa na makosa, nimeenda hospitalini hawajanifuatilia mpaka sasa hivi niko nyumbani. Hamna, kama nilikuwa na makosa wangekuja nikamatie nyumbani. Cha kushangaza mpaka leo sijamuona hata yeyote yule.
Robert Mesha. Natokea hapa hapa Arusha, mtaa Sanawari. Mimi ni dereva bajaji. Huyu waliopata matatizo hapa ambayo tuko hapa ni kama ndugu wangu tu, sababu ni mtu ambaye kabla ya kugawa vituo nilikuwa naye hapa Majengo, tulikuwa tunaendesha kwenye kituo kimoja cha Majengo. Kitu ilivyotokea, mimi nilikuwa niko Kilombero, nilikuwa na abiria yangu nimempeleka pale Levolosi. Nikaambiwa Jose kapata ajali, nikasema Jose ninayemjua yeye. Nikakimbia nikatoa bajaji yangu nikabaje, nikakimbia pale nikakuta pale Davos, nikakuta sasa kuna taharuki iko pale. Kuna Desemba pale, nikakuta sasa kuna watu wamejaa, nikakimbia nikamkuta Jose amelala, ana mna fahamu wote ile. Nikashtuka nikamtolea viatu hapo, kuna askari ambaye alikuwa ameshikilia bunduki pale. Nikamwambia huyu ni ndugu wangu. Ni kama ni ndugu wangu inakuwaje? Akaambia Nikamwambia naomba tufanye kwanza namna aende hospitalini. Nikamchukua pale nikamweka kwenye bajaji yangu nikampeleka hospitalini hapo Levolosi. Baada ya kumfikisha pale Levolosi sasa kuna masuala ya matibabu, akasema kwamba tuandike, tuanze sana ile masuala ya tuanze ile process ya kutoa hela. Nikamwambia hebu ngoja kwanza niende nikamuite, niende pale nikaulize kwanza chanzo ni nini. Naomba muendelee kumtibu lakini naenda narudia sasa hivi. Nikarudi pale kwenye tukio nikamkuta yule askari ambaye mpeleke hospitalini. Nikamwambia sasa afande, nimeshampeleka hospitalini, wewe ndio ulipa maelekezo. Je, hela ya matibabu kule inakuwa kwanza nini shida? Akasema alikuwa amepata, ndio kama unavyoona amepata ajali hapa hivi. Akasema hivi, akatuambia, nikamwambia sasa kule inahitajika hela ya matibabu. Akasema ngoja tuende kule. Askari akaniambia ngoja tuende kule. Tumekaa kule hatujaenda pale, ndio sasa ikawa kuna ubishani pale. Baadaye nikarudi tena hospitalini, nikaenda kumkuta huyo bado hajahudumiwa, amelazwa, yuko barazani amelala. Watu madokta wanasubiri hela ya nani kwanza, wanasubiri maelezo. Tukarudi pale, nikaenda nikarudi tena, nikarudia tena, ndo maskari akaniambia kwamba tupeleke pale kwenye tukio. Lakini baada ya hapo nikamfuata afisa LATRA ambaye alikuwa amesimama pale hivi. Nikamwambia sasa mheshimiwa, tuangalie tuacheni kwanza hii chombo. Kuna mtu huko kule hospitalini ameumia, tunafanyaje ili aweze kutibiwa, sababu kule imesemekana hawezi kutibiwa bila maelezo. Ule akasema ngoja tutaenda. Ndio pale polisi wakaitwa, kuna baadhi ya polisi tena wakaja PT kaja pale, tukamchukua, akatuambia sasa wewe cha kufanya usi ndugu wako, chukua hii bajaji twende polisi. Nikaichukua bajaji ya Jose, tukaenda kule polisi, tukafikisha pale sento ule tukaifikisha kule polisi, ule mkuu ambaye nimeenda naye sasa akatueleza sehemu ya kuweka. Baada ya muda kidogo nikapiga niulize utaratibu hapo kwamba ilikuwaje kule hospitalini. Nikampigia yeye mwenyewe simu apokee. Kuna mtu akapokea akasema bado hajazinduka. Baadaye akazinduka. Baadaye hapa nahisi alikuja akazinduka. Alipozinduka nikamwambia Jose, unaweza kuja hapo hospitalini? Akasema bado hali yangu ni mbaya, siwezi kuja. Nikamwambia basi mtafute kiongozi yote aje hapa tuje kutoa maelezo. Bahati nzuri tukampigia mwenyekiti ambaye alikuwa mwenyekiti wa majengo sasa. Tukampigia simu, yeye mwenyewe alikuwa karibu, ndo alikuwa anasikia sauti tukio, akaniambia niko Ngaramtoni, ila ngoja nimtume kiongozi mwingine aje hapo hivi. Akamtuma kamanda ambaye alikuwa kamanda mkuu hapa majengo, anaitwa Sule. Akamtuma akaja pale kituoni, tukaambia tukaandika maelezo. Bahati nzuri huyu mwenye bajaji sasa akazinduka, akapiga simu, tukamwambia unaweza kuja hapa hivi, akakodishiwa taxi. Akaja na taxi mpaka pale polisi, akatukuta pale. Akaambiwa nini shida? Sasa tulichoshangaa pale reception, tunaambiwa sasa ule askari ule aliyotupeleka sasa akakabidhi wale reception kwamba hawa watu wamepata tatizo hili, naomba mwahudumie. Ule madam akatuambia nini kilichotokea. Sasa tuandike kesi gani hapa? Mimi nikamwambiaje? Ni amevamiwa, ni amefanywa vumanizi na amevamiwa. Yaani tuandike amevamiwa na nani? Na mgambo ambaye alikuwa na maafisa LATRA. Kwa sasa akawa tuandike kesi gani? Wakasema ngoja kwanza tuwape PEP3 mkaendelee na matibabu. Mkishaenda kule mrudi hapa na LATRA waje kwa mrudi na LATRA tuje kuangalia ile kesi linakuaje. Tukaja pale tukampeleka hapa kwenye x-ray. Tuko na daktari ambaye aliwasiliana na huyo hapa, tukampeleka kwenye x-ray. Kuna hospitali private ambayo iko pale Nyusi ilikuwa inaitwaje. Akafanyia x-ray ikaonekana mfupa mguu umekatika kwenye joint, umekatika, umevunjika kabisa. Akapigwa x-ray pale tukatoa shilingi 30,000, 30,000 pamoja na tulitoa 30,000 na 20,000 ya ilikuwa ni ya kufungulia mafaili. Kwa hiyo pale ilikula kama shilingi 50,000. Tukajichanga changa pale ambaye tuko pale tukapata shilingi 50,000 akatibiwa. Baada ya hapo tukaja kwa daktari sasa ambaye alikuwa Levolosi. Tulipofika hapa Levolosi akahamishwa hapa Levolosi, akatolewa Levolosi akaletwa hospitali ya Ngarenaro. Hiyo hospitali ya Ngarenaro huko. Ndio akaja akafungiwa POP kwanza, akaambiwa aje hapa, aje akae nyumbani baada ya wiki mbili.